Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sabrina Shabani. Katika kuendelea kukuonyesha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza jinsi gani linaendelea kuaminiwa ikiwa chini ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke. Eneo hili hapa ambalo nipo bana, eneo hili linaitwa Mwasonge, lakini lipo katika kata ya St Benjamin. Eneo hili hapa bana ilikuwa ni wakfu wa BAKWATA, lakini leo tumeshuhudia hapa eneo hili wakikabidhiwa taasisi ya Al-Kabil kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Eneo letu linaanzia hapa, eneo letu la awali, kwa sababu tuna mpango wa ku extend kutoka hapa kwenda nyuma huko. Eneo letu linaanzia barabarani, na hii ni barabara kubwa kwenda huko. Linaanzia hapa barabarani, linasogea mpaka pale kwenye mti wa kwanza ule.
Sheikh, samahani kidogo, tungemweka mtu mmoja pale.
Naam. Tutapita pote inshallah. Tusogee Sheikh, tafadhali. Huu mti ni kwa ajili ya kisima.
Ndio nani ya kisima
Hapa ndipo kisima kitakapowekwa. Kwa hivyo kuanzia kwenye huo mti wa kwanza tunanyoka kwenda mpaka kule mwisho. Mwisho ni alipo ule kijana kule mpaka kule mwisho kuja mpaka barabarani.
alipo yule bwana.
Ndio eneo letu la msikiti. Tunataraji tutajenga msikiti ambao unaweza ukahudumia watu wa center, watu wa maeneo ya karibu yote, kitongoji cha St Benjamin, kuna kitongoji kipo chini pale kingine ambacho kinaitwaje shekhe? Nyamukumulo kipo chini pale. Kwa hiyo hawa wote wanaweza wakatumia msikiti huu, ikizingatiwa kwamba pale center hatuna msikiti. Kwa hiyo tunataraji insha Allah katika siku za usoni kama tunaweza tukapata Waislamu wenzetu ambao tunaweza tukashirikiana nao, tutaongeza misikiti mingine Mwasonge. Lakini wa kwanza tunataka uwe huu ambao huu utakuwa unasaidizana na Masjid al-Aqsa, msikiti wa Baraza upo chini pale, upo chini kitongoji iko ambacho Sheikh wakati amekitaja. Ni pale chini mtaa, ni mbali kidogo kutoka hapa. Kwa hivyo watu wanaotoka maeneo haya karibu wanapata changamoto kwenda umbali mrefu kwa ajili ya ku
Haya, mara baada ya kuona makabidhiano ya eneo lile pale ambalo wamekabidhiwa taasisi ya Al-Kabil kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, sasa hapa kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Othman Masasi, katibu wa Baraza la Maulama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, anazindua kisima hichi hapa ambacho imejenga taasisi hiyo hiyo ya Al-Kabil, ambapo tayari sasa kwa matumizi ya wananchi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar walillahil hamd. Na Mheshimiwa Shekhe, jiwe hili la msingi limewekwa na Sheikh wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan bin Musa Kabeke leo tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2024.
Takbir. Kwa niaba ya Sheikh wa mkoa Alhaji Sheikh Hassan Kabeke ambaye ndiye amenituma mimi kuja kumwakilisha kwenye jukumu hili na kazi hii kubwa ambayo ni kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuja kuzindua kisima hichi ama kuweka jiwe la msingi la kisima hichi leo tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2020. Mimi naitwa Sheikh Othman Masasi, ni katibu wa Baraza la Mashehe mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu watu wa kheri ambao mmefanya jambo hili mkaweka kisima hichi hapa kwa ajili ya kuhudumia jamii, hamjapoteza na mmewekeza kuwekeza kuliko kukubwa sana, kwa kuwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ya Abi Huraira kama sijasahau, laisa sadaqatu a'dham min ma'i, a'dhamu ajran min ma'i. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sadaka ambazo zina malipo makubwa hakuna sadaka nyingine inaweza ikazidia sadaka ya kutoa sadaka ya maji kwa malipo.
Kwa hiyo sadaka ya maji ina malipo makubwa kuliko sadaka nyingine yoyote ile. Na nyingine akasema khairu sadakati saqil ma, sadaka bora ni kunywesheleza watu maji. Na ninyi leo mmefanya jambo kubwa la kuwapa watu maji, wanaweza kujitoharisha, wanaweza kunywa, wakapika, wakapata dawa, maana maji pia ni dawa, wakajitibia, lakini wakajisafisha, wakafanyia na huduma zinginezo, na wanyama pia wakapata kunywa, ndege, mifugo yao. Zote hizo ni sadaka ambazo hamjapoteza. Sije mkaona tumeweka kisima sasa tungeuza, tungeuza ndoo moja shilingi 200, ilikuwa ni pesa nyingi tu. Lakini mmeweka lillahi, ili Mwenyezi Mungu ndio akupeni malipo, basi atakupeni hayo malipo.
Mara baada ya kutoka sasa kuzindua kisima, sasa hapa hafla fupi inafanyika.
Tukiwa katika kikao chetu cha maazimio, tukaazimia tunapopokea maeneo yetu ya wakfu yaende akakabidhiwe Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa sababu tumekuwa na changamoto ya watu kuchukua maeneo haya ya wakfu na kujimilikisha, yakakosa malengo ambayo waliotoa hizi wakfu wameyapanga yafanyike katika wakfu zao. Ndugu zangu, jitihada hizi kuporwa kwake kulitupelekea sisi kufanya jitihada zingine ambazo ndiyo matokeo ya hiki tunachokiona leo. Sasa ili tuepuke matokeo duni ya udhibiti wa rasilimali za Waislamu pale wanapokuwa wanatoa sadaka zao ambazo zitawafaa akhera, lazima tuhakikishe tunafuata utaratibu ambao unakubaliwa na nchi yetu, hauna mashaka katika jamii yetu, bali dini yetu inatuamrisha hivyo. Atiu Allah wa atiu rasul wa ulul amri minkum.
Kwa hivyo tukupongezeni kwa kazi kubwa mnazozifanya za kulisaidia baraza kazi. Na mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana Al-Mujaddid Al-Asir, yeye ametoa fursa na amefungua milango wazi ya kusajili taasisi zingine. Lengo sio kuja kupiga vita taasisi mama iliyokuwepo. Lengo sio kuja kuleta mfarakano baina ya Waislamu. Lengo sio kuja kuleta vurugu kwenye misikiti na taasisi zingine. Lengo la Mheshimiwa Mufti ni kuhakikisha kuwa taasisi hizi zinazokuja ama zinazosajiliwa sasa zinasaidia kazi baraza. Na hili ninyi Alkabiri mmeonyesha kwa vitendo, ni kweli mnasaidia baraza. Kwa nini nasema maneno haya? Laiti ingelikuwa ni taasisi nyinginezo tunazozifahamu na tusizozifahamu pia, wakfu huu wala tusingeuona wala tusingesikia. Wewe unaonaje kama leo mali inajulikana ni mali ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini kuna taasisi inasajiliwa leo ama kesho, halafu inashikilia ile mali inasema ni ya kwake? Wewe unaonaje? Hiyo ni mali ya BAKWATA na imesajiliwa BAKWATA na ina hati zote za BAKWATA, lakini mtu anazishikilia anasema hizi ni mali zetu za taasisi yetu. Lakini Alkabiri hawakuwa hivyo. Wao wamepatikana wakfu wakasema hapana, ili wakfu ziwe salama ziwe mikononi mwa baba yetu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na ni kweli, ili mali iwe ni mali ya Waislamu lazima iwe mikononi mwa BAKWATA. Ikiwa mikononi mwa taasisi moja moja, hiyo ni mali ya taasisi, sio ya Waislamu. Haiwezekani Muislamu ukatoka hapa Mwasonge ukaenda Nyakato eti ufike pale Safina halafu uanze kusema bana, kwa nini msikiti hapa umetoboka? Hivi inawezekana? Sijui, ni jambo gumu sana. Au utoke hapa uende kule Alhabshi kwa Sheikh Masasi kule, ufike pale Alhabshi uanze kusema mbona huu mlango unataka kuangukia watoto. Wewe unauliza kama nani? Ile ni taasisi inamilikiwa na watu, ndio wenye jambo lao, wao kwa wao ndio wataulizana. Lakini ikiwa ni mali ya BAKWATA, Muislamu wa Mwasonge ana uhuru wa kuweza kuuliza na kuhoji chochote. Sasa leo tumekabidhiwa document na uwanja tumeonyeshwa na Bisada binti Musa ukiwa ni wakfu. Hii ni kwa ajili ya umma, ni kwa ajili ya Waislamu wote. Tampigi takbir.